Kitabu cha Zaburi mlango ule wa 38. Leo tunajifunza kichwa kinachosema Mkristo muombe Bwana akurejeze kwa upole. Mkristo, mwanadamu yeyote yule, muombe Bwana akurejeze kwa upole. Tumekwisha kusomewa mlango wa 38, mistari ni mingi kiasi, iko 22. Na ni hoja zinajirudia rudia, lakini hoja kubwa kabisa inayotokea ni hiyo ya mtumishi wa Mungu ni Daudi. Kwa taswira nyingine ni mwakilishi wa Mkristo mwema tu mzuri, ambaye Mungu ananena naye, ambaye Mungu anampa paka ujumbe wake anauandika katika kitabu chake. Lakini anajikuta anatenguka katika njia zake, ni mkosefu. Biblia inasema hakuna mtenda mema la hata mmoja. Na hapo tunaongea zaidi katika maisha yetu ya kimwili. Naomba ieleweke, Mkristo ujue kabisa kwamba ni maisha yetu ya kimwili, maada ambazo tumevaa macho ya nyama na tutaona vibaya, macho yatatuongoza vibaya. Ndio Yesu akamwambia, alikuwa anawaambia wanafunzi wake Marko 9 sehemu nyingi nyingine anasema kama jicho lako ukiona linaenda kama kukukosesha, hebu lingoe uingie mbinguni ukiwa chongo. Mbinguni unaenda, roho ndo inaenda. Lakini tukivaa viungo hivi mwili huu unaoharibika. Biblia inasema damu, Wakorintho wa kwanza 15, damu na nyama haziwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tuwapo katika mwili huu lazima tutajikuta, na ananena Daudi, tutajikuta tumempungukia Mungu, tumeanguka. Kwa hiyo mambo yanayotokea pale ni aina fulani ya malipizi au malipo yanayotokana na mienendo yetu. Wewe mwambie maisha ya kidhambi, hata kama umeokolewa kiasi gani, hata kama umesamehewa kiasi, hata kama nimeokoka kiasi gani, nimesamehewa kiasi gani. By the way, wokovu ni mmoja. Lakini maisha ya namna hiyo lazima yatatupitisha katika hali ya kupungukiwa, hali ya kupigwa, hali na huo ni mwili sasa. Sasa mbali na mwili, na tunaona hivyo vingine vinatokeza. Mbali na mwili, nishawahi kufundisha somo linalosema kuna masomo ambayo ni landmark, masomo ya msingi. Maadui watatu wa nafsi yangu na nafsi yako. Ukristo wetu, maisha yetu hapa duniani. Na kwanza kabisa ni huu mwili wetu, tumevaa macho, masikio, ubongo, vitu vinavyo tamani, vinavyo mkosea Mungu, visivyokamilika. Lakini la pili tulisema ni nini? Tulisema ni dunia inayotuzunguka yenyewe. Bila hata kama shetani angekuwa hayupo. Na nikatoa mfano nikasema kuna miaka 1000 shetani atakuwa amefungwa, hadanganyi, lakini bado dhambi zitakuwa zinatendeka kwenye utawala wa miaka 1000 ya Kristo, millennium. Kwa sababu tu kuna dunia iliyokwisha chafuliwa na dhambi. Na niko pamoja na mimi. Humu kutatokea vitu kama magonjwa, kutatokea hofu moyoni, kutatokea kukosa usingizi, alafu kuna na shetani sasa hatua ya tatu. Yeye mwenyewe anazunguka akijaribu kutesa. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo. Shetani Wakristo wanataka kila tatizo walipeleke kwenye hilo kundi la tatu la shetani. Hapana. Shetani anakuja watatu. Wa kwanza kabisa ni mimi na wewe, viungo vyetu. Tusipovidhibiti, na yamkini kwa kadri tunavyovidhibiti ndipo tunao kushinda, lakini lazima tutakuwa na sehemu fulani ya kushinda. Ndio sababu Mungu anasema mwenye haki akianguka anainuka mara saba. Amina. Kwa hiyo hiyo hali inatufanya sasa tunapokuwa tumekosea Mungu wakati mwingine anaweza hata akatuacha. Ndio, Mungu hatatuacha. Ndio, Mungu hatatuacha. Hiyo ndio taswira kubwa, ni kama mzazi. Mzazi sio rahisi amwache mtoto wake, lakini kuna wakati mtoto anaweza kawa yuko peke yake, mzazi hayupo na hahusiki, mtoto anahangaika. Au ukamwacha. Wakati mwingine mtoto wako anaweza hata kukuudhi ukamfungia nje. Unakuwa hujamwacha kwa wakati huo. Umemwacha, lakini kwa ujumla bado ni mtoto wako. Huo ni wokovu. Kwa hiyo naomba tuwe tunaelewa. Ndio sababu unasema hutaki kuwa na njaa unapokuwa mahali hapa. Kwa sababu unajua karibu kila kitu. Hivi ni vitu ambavyo Wakristo hata padri lao na askofu lao anaweza asiwe anajua kabisa na anakuwa hajui. Na of course akijua hata kidogo hata waambia wengine.
Amina.
Kwa hiyo hoja kubwa tunaona nayo, Mkristo mwanadamu humkosea muumba wake. Bwana ana haki ya kumwadhibu. Kwa hatua hizi tatu za makosa ya tunayotenda kwenye miili yetu, makosa yanayotokana na dunia inayotuzunguka, zile tamaa. Unaweza ukapita sehemu huko umekaa Kikristo kabisa, uko vizuri, umefanya nini, ukaona kitu cha duniani kikakutoa kwenye uwepo wa Mungu, ndio sio? Basi katika hayo basi tumuombe Mungu, ndiko kuomba Mungu wetu aturejeze kwa upole wake. Hiyo ni sehemu muhimu sana katika saa. Ni kama lile neno la Yesu alipoambiwa na wanafunzi anasema tufundishe kuomba. Mathayo 6 pa. Anasema miongoni mwa mambo anayosema utusamehe nini? Makosa yetu. Lakini akatupa na sharti kwa kadri tunavyowasamehe na wengine. Ni hiyo hali ya kuomba kurejeshwa, tusipigwe na kupewa adhabu kubwa kwa sababu ni haki yetu kupigwa kabisa tunapokuwa tumekosea Mungu, ni haki kabisa. Lakini hivi kwa mfano mtu akiwa amefanya kosa fulani inayostahili labda adhabu labda ni viboko 5. Yupi atachapwa viboko 5? Yule ambaye ataambiwa lala chini apigwe au yule atakayemwomba naomba unisamehe, sitarudia, naomba nisamehe. Yaani ni mara nipe tu mara moja na nini. Si huyo aliyeomba omba unaweza baadaye 5 ukampiga kamoja. Tena nako kalegeza mkono. Ndicho Mungu anachotuambia. Tujifunze kumwomba. We Mkristo, jifunze kumwomba Mungu wako, muombe Kristo akurejeze kwa wepesi, akufanyie wepesi. Yeah. Ukisoma katika kitabu cha Ibrania 12:5 tushakisoma sio muda mrefu. Anasema tusiadharau marudia ya Bwana. Sio kwamba unajua Wakristo wanadamu tunataka wakati mwingine tushindane na Mungu tuombe sasa. Ni kama leo ukamwambia mtu umefanya kitu fulani anaanza kubishana na wewe. Baada ya kusema si kweli nimekosea. Ah, sio mimi. Wanadamu wanataka wamfanyie na Mungu hivyo. Mbona kuna watu wanaangalia na hapa? Wapo wa hivyo. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 19 anasema hivi, wale ni wapendao ninawarudi. Yaani Mungu anapokuwa wakati mwingine kwa sababu ya makosa yetu anaturudi ili kusudi ile kosa tusilirudie.
Ndiyo.
Kwa mfano mtu ametoka akarewa. Ulevi unaweza kusababisha nini? Unaweza kaangukia katika ujambazi na nini. Mungu akikurejeza kwa upole anakuwa anataka usilewe tena. Kesho shosho asije kukupata kubwa zaidi, ukaja ukafia njiani. Tuna jirani yetu hapa. Aliwahi kugongwa na pikipiki saa 9 usiku akafia hapa. Saa 9 usiku unatoka wapi? Na hakuwa ametoka hospitali labda kumuona. Na huwezi kuwa unatoka hospitali saa 9 usiku jamani. Ni mlevi tu. Anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo utaona vipengele viwili. Cha kwanza kabisa ni kuomba wepesi, kuomba Mungu aturejeze, ambayo ndio kichwa chenyewe, lakini pia kutakuwa na hoja nyingine humo humo ili inayoenda sambamba na hiyo inayosema kujihadhari na wanadamu. Kwa sababu wanadamu ndio hasa kipengele kikubwa cha pili. Wa kwanza ni mimi ninakosea na muomba Mungu anifanye nini? Anirejeze kwa upole na kushindana na makosa yangu. Lakini na wale wanaotuzunguka nao tuwe tujihadhari nao. So ndio upande, of course tungeweza kuongeza hata na cha tatu, kujihadhari na shetani, yani zile hatua tatu za zinazotupeleka katika kukosana na Mungu wetu. Mimi kusikia maneno haya yupo.
Amina.
Mlango wa 38 mstari wa kwanza Biblia inasema, E Bwana, usinilaumu katika ghadhabu yako, wala usiniadhibu kwa ukali wa hasira yako. Unasikia hilo neno? Usiniadhibu kwa ukali wa hasira. Nifanyie wepesi, nifanyie msamaha. Wewe kwambie, si wale wa Kristo unakuta yuko pale. Bwana Bwana Bwana, toka! Ndio maombi yao. Hapo umemwomba Mungu akufanyie wepesi. Kabla hujaanza kupambana na shetani unayomtoa, na umetoa shetani katika mwili wako wewe mwenyewe. Maombi yetu makubwa kabisa yaanze na kuomba rehema kwa Mungu.
Amina.
Na Mungu anatutaka vile vile tukishajua kuomba rehema kwa Mungu wetu, tutende rehema kwa watu wengine.
Amina.
Amina. Wewe kwambia hakuna mtu ambaye ni mgumu kumtendea rehema kama mtu anayebishana na kosa lake. Na Mungu ndio hivi unadhani kwa nini Mungu ameandaa adhabu kubwa kuliko adhabu ya shetani? Sasa jehanamu ya moto ni ya Mungu na ni kali sana. Ni kwa sababu ya ubishi wa wanadamu. Hawataki rehema. Wewe Biblia inasema Mungu ni mwenye rehema sana. Si mwepesi wa hasira.
Lakini kwa sababu wanadamu na ulimwengu, na hiyo tabia ipo katikati yetu sisi wanadamu, mtu na mwenza wake, mtu na mmewe na mkewe na nini, wanajikuta wanashindwa kuwekeana rehema kama vile ambavyo wanadamu wameshindwa kupata rehema ya Mungu. Sio kwa sababu Mungu sio mwenye kutoa rehema, ni kwa sababu watu ni wabishi.
Amina.
Aniko pamoja na mimi. Tujifunze kutafuta rehema kwa sababu sisi sio wakamilifu. Wewe katika kuomba kwangu siku, yani naweza nikaomba labda mara 10 nikiwa naomba rehema kabla sijakumbuka kuomba orodha ya mahitaji ya nafsi yangu. Baba yetu inaanzaje? Angalia mtiririko. Kitu cha kwanza ni kumtukuza. Cha pili ni kuomba msamaha. Cha tatu ni kuomba chakula, kuomba mahitaji. Lakini leo Wakristo maombi yao makubwa ni nini? Ni kukemea shetani, basi sio kazi yake. Hata Mikaeli malaika mkuu alisema na Bwana akukemee, wala yeye hakuinua sauti yake. Lakini leo shetani yuko hapa, tuko tunamsagasaga, unasagasaga simenti au sakafu. Ni Ukristo wa kizembe kabisa na wa kijinga for that matter. Kwa hiyo anasema usinikemee katika ukali wa hasira yako. Maana Mungu una haki ya kufanya hicho kitu, lakini nakuomba nisamehe. Alafu vile vile tujifunze kuomba msamaha kwa utaratibu mzuri. Kuna mtu mwingine anaweza akaja akakupiga teke nisamehe. Akitoka pale akutemea mate nisamehe. Akimaliza anakupiga ngumi nisamehe. Akikusukuma akakupiga nisamehe. Maana ni kama mzaha sasa. Kile kitu tu nisamehe nisamehe. Hapana, tujifunze kuomba msamaha kwa kipimo chake.
Amina.
Kuna msamaha mingine inatakiwa dawa yake mtu apigwe. Kwa sababu inaonekana haiko makini. Tujifunze. Unaweza kusema labda vya watoto vivi naenda mpaka kwetu sisi watu wazima. Tusikatae kurudiwa, Biblia inasema bali tu kuna watu wengine moyoni unakuta mtu tunataka kuficha dhambi yetu kana kwamba ni kama kumwambia Mungu kwamba Mungu huna mamlaka ya sisi au hii dhambi haihusiki, yani huna haki ya kunihukumu. Hapana, tukifanya mabaya na hata kama huyakumbuki katika kuomba kwako, twende tukaombe muda wote rehema, tukiwa tunajaribu kuiishi ile rehema. Kaini alikuwa, ukisoma Mwanzo 4:6, Kaini alikataa kabisa kutafuta rehema kwa Mungu, na Mungu alikuwa amemwingia kwa rehema. Anasema Kaini, vipi imekuwa kwaje? Mbona anasema kwani mimi ndio mlinzi wa ndugu yangu, ulinikabidhi niwe na mlinda? Mungu anamuuliza umeshaua najua. Ilikuwa sema angeanguka hata chini akasema Mungu ni kweli nimeshakosea. Kwani mimi ndio mlinzi wa Habili? Anasema lakini damu yake iko kule chini na kulilia ndugu yangu. Baadaye Kaini uso umekunjamana. Ni kama anakataa kurudiwa na Bwana. Sina muda kwenda huko, lakini Mungu anajaribu kumuonyesha makosa yake. Kaini yuko kwenye hasira. Ulishawahi kuona mtu anafanya makosa halafu badala ya kutulia akasikia makosa yake labda na nafasi ya msamaha ikapatikana, badala yake yuko busy na hasira? Haipo. Ndiyo maisha. Mkristo tuache hicho kitu. Kabisa. Yona anafanya makosa, amemtuma na Mungu, akakimbia, akafanya nini? Alafu baadaye Mungu amemrudisha, amempiga na pigo, amemtupa kwenye tumbo la samaki, la nyangumi. Baada ya kurudi baada ya kurudi akakubali sasa hali yani hapo sasa sio kwa mapenzi. Unaenda tu kwa sababu huna cha kufanya. Kwa sababu ukikimbia tena unaweza kutupa tumboni mwa simba. Maana umepona pona kwenye nini? Kwenye samaki. Juzi juzi nasikia kuna mtu ameliwa, amemezwa na mamba, amekaa siku 3 hajafa. Hapa Dar es Salaam. Na nilisikia naye ripoti alikuwa ni polisi wa serikali. Kwa hiyo ni mtu yamkini kitu cha kweli sijui. Yona badala ya Mungu anamuuliza Yona anataka wale watu waangamie wa Ninawi. Mungu anasema lakini tuwafanyie rehema ambavyo na ulitakiwa. Anataka kumfundisha rehema kwa vitendo. Yona anakasirika. Mungu anamuuliza anasema Yona, ni sahihi wewe unavyokasirika hivyo?
Yona anamwambia yani niko sahihi hata kufa. Yaani kama anamwambia sio sahihi tu ikinibidi kufa nitakufa kwa msimamo wangu huu. Kuonyesha nilivyo sahihi mbele zako. Kweli. Wakristo ndio maisha yetu. Hapana, someni Biblia tujifunze. Of course, inayo usio kutoka hapa wanasema jamaa anatufundisha kana kwamba yeye ashaweza. Hapana. Ninavyo kufundisha wewe ndivyo ninavyojifundisha mimi.
Amina.
Amina. Mstari wa pili, tunaomba Mungu aturejeze kwa upole. Ningeweza kufundisha muda mrefu sana hili eneo. So ni eneo tunalokwama sana, tunaloanguka kweli kweli, tunajokwaa kweli kweli. Mstari wa pili anasema kwa maana mishale yako imenichoma na mkono wako umenipata. Leo hii mishale ya Bwana ni magonjwa. Mishale ya Bwana nini? Kukosa mafanikio, ukajikuta kila unachokigusa kinaharibika. Sasa unakuta mtu kila anachokigusa kinaharibika, badala ya kutengeneza na Mungu wake anaona hapana, ngoja nitaenda sasa nitatafuta mganga konki nisaidie. Kwa hiyo anasema kwamba ana mishale yako imenichoma na mkono wako umenipata. Hiyo ni lugha ya Mungu. Ngombe Mungu ana haki, Bwana wetu Jehova Kristo Yesu katika roho, nguvu za Roho Mtakatifu, vyote vile itakavyokuwa, ana haki ya kututenda haya. Ni kweli jukumu letu ni kumwomba msamaha. Wewe ukishajifunza kumuomba msamaha Mungu wako, sio haitakuwa vigumu kumuomba msamaha mwenza wako. Haitakuwa vigumu kumuomba msamaha. Na nakusikitisha, kabla sijamalizia sentensi nisome kidogo. Leo hii wanadamu tumefika hatua, tujipime vizuri wa Kristo, tumefika hatua ambapo tunataka wale tulio wakosea ndio watuombe msamaha. Umeshagundua hiyo?
Ndiyo.
Niambie, ukisoma vizuri hili neno la Mungu likakuingia, utagundua ni nani, ni hatua gani, ni wakati gani niombe msamaha.
Amina.
Na wakati mwingine utagundua ulipostahili kuomba msamaha. So unakuwa na macho ya kiroho, una macho ya kimungu. Mstari wa 3 anasema hamna uzima katika mwili wangu kwa sababu ya ghadhabu yako, wala hamna amani mifupani mwangu kwa sababu hatia zangu. Anaongea vitu viwili hapa. Huyu mtu mwenye kukiri. Anasema ghadhabu ya Mungu imemnyima uzima. Imemnyima. Leo hii wanadamu usione tunatembea tufanya nini njiani, tumevaa vizuri, tumefanya nini, lakini tukijipima katika vipimo vya kimungu, maisha yetu yanakuwa yamepigika sana. Niambie ni Mkristo yupi leo hii anaweza katembea akakaa masaa 24 ndani ya siku moja, moyoni mwake hakuna michomo na maumivu na mawazo yaliyopitiliza? Wakati mwingine sio kitu tu cha kawaida, ni mienendo yetu. Ni kuto kutengeneza na Mungu wetu, yamkini na kuto kutengeneza na wanadamu.
Amina.
Lakini unaona anakiri na anasema hakuna amani mifupani mwangu. Unakutana Mkristo tuko amani kwa Yesu, tuko vizuri, tuko, lakini moyoni mwake ni muongo. Ana taabu. Ana hofu. Na kile anachokigusa kinaharibika. Kweli kabisa. Mimi nasema heri mtu yule asiyenenda katika njia za haki, za sio haki. Anasema kwa maana ile ni Zaburi ya kwanza tu tulioanza nayo. Niko napiga mahesabu jinsi tutakavyomaliza milango 41 ya Zaburi. Naisubiri sana, lakini anasema wala hakusimama katika njia, bali anasema naye Zaburi ile ya kwanza. Wala hakuketi barazani penye mizaha, mtu aliyetengeneza na Mungu wake. Niko natafuta ule mstari. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezana na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao wa matunda yake uzao wa matunda kwa wakati wake. Na mstari nilikuwa namalizia mstari wa 3. Wala jani lake halitanyauka na kila alitendalo litafanikiwa. Hakuna kitu kizuri kwenye maisha yetu ndugu zangu, mnaonisikia. Kila katika mambo mengi unayoyajaribu kwa kuta yanaenda vizuri. Unajisikia mtelezo fulani, unasikia mserereko, unasikia wepesi. Lakini leo hii sivyo Wakristo wanavyoenenda. Kristo maisha Yamekwama. Utasikia shuhuda zao. Utaona mienendo yao, utaona mwaka mmoja na mpaka miwili mitatu ukapita vipi na anaenda wapi. Unakutana na mtu miaka 5 yuko mark time au yuko anarudi nyuma. Yaani marudia ya Bwana. Na mengine hayo ni yale madogo. Vipi mbona kama hatujibizani vizuri? Wala hamna amani mifupani mwake, mstari wa 3, hamna amani mifupani mwangu kwa sababu ya hatia zangu. Unaona kwamba hatia ni nini? Ni dhambi. Hatia ni makosa. Leo hii ni Daudi ni mtumishi wa Mungu wa siku nyingi tena katika hatua hii. Lakini ni mwepesi wa kuandika hatia zake. Leo hii tuchukue viongozi wa madhehebu wa madini yao. Yuko ambaye anaweza kasema kwamba ana hatia. Muda wote hata akiwa anahubiri anakuwa anaonyesha watu wabaya waliokaa mbele zake. Yule humu kunaonekana kuna watu ambao hawako hivi. Kana kwamba yeye amekamilika. Hiyo ni taswira moja ambayo inayofanya watu wasimkaribie Kristo. Kwa sababu watu wanakuwa wanajua umepungukiwa wapi, alafu unataka kuwalazimisha wakuone mtakatifu kwa sababu umesimama mbele ya madhabahu au nyuma ya madhabahu mbele yao. Wewe mwambie kila mtu kwa hatua yake ana vita alivyopungukiwa, ana hatia anazozifanya. Inawezekana hatia zangu na zako hazilingani kwa sababu tu ya muda wangu ambao nimetembea na Mungu. Nimekaa pamoja na Bwana, lakini bado nitaendelea kupungukiwa. Wewe ukiangalia watumishi wa Mungu kwenye Biblia waliokuwa wamekuwa kiroho sana, kina Paulo, akina Daudi, ukiangalia ndio wanaoongoza katika kutubu na kumlilia Mungu, ndio sio? Akina Kaini hao wanawaambia niko sawa, nina haki ya kukunjamana uso, kukataa, Mungu ananionea. Umetoka kuoa alafu Mungu amekuonea. Umetoka kutoa mimba alafu na Mungu hanibariki. Nani yuko pamoja na maneno haya? Mtu anakuambia kitabu cha Zaburi ni nyimbo tu, hakuna doctrine, hakuna mafundisho humu. Hamna mafundisho kweli. Mtusonge mbele. Mstari wa 4 anaendelea kuungama, anasema maana dhambi zangu zimenifunika kichwa kama mzigo mzito, zimenilemea mno. Wewe ngombe huhitaji kwenda mbele za watu. Alafu watu ni waajabu, wa Kristo ni waajabu jamani. Tuwe tunaelewa haya mambo. Ni wepesi wa kwenda mbele za watu na kukiri makosa umo umo na kudanganya kwingi. Alafu hawawezi wakavifanya mbele za Mungu wao wakati wako katika vyumba vyao vya siri. Kwa sababu mtu anayekiri, anayemtubia Mungu wake, anayemlilia Mungu wake, niwahi kufundisha somo nadhani ilikuwa ni Zaburi ya 35. Sababu milioni za kumlilia Mungu. Watu ni wepesi, hey, jamani, nilikuwa hivi, hapa mnaponiona nilikuwa mlevi mbaya sana. Anataka kuambia kwamba sasa hivi mimi ni mkamilifu. Hana. Ule ni Ukristo mbaya na unampa shetani nafasi ya kukupiga mweleka vizuri na kuondoka na wewe. Wewe mwambie ikiwezekana 99% ya mapungufu yetu, hatia zetu, tumwambie Mungu wetu sirini.
Amina.
Sali ningeweza kusema mambo mengi maeneo haya lakini lazima tumalize huu mlango na mistari 22 na bado sijafika hata wa 7 wa 8. Bado niko mstari wa 4. Wa 5 anasema jeraha zangu zinanuka, zimeoza kwa sababu upumbavu wangu. Wakristo hawajui kama wana majeraha. Anasema katika Ufunuo sehemu fulani anasema mnajiona ni matajiri, mmeshiba, mmefanya nini, lakini hamjui kwamba ni maskini, mna njaa, mna kiu, mko uchi. Wakristo hawajijui, hawajui kama wananuka. Na hapa hatuongei kule kunuka kwa kimwili. Kunuka kwa kiroho kunazana kunuka kwa kimwili. Lakini tatizo liko kiroho zaidi. Maisha yetu ya kiroho. Tunaonekana vipi mbele za Mungu wetu? Na Mungu akusamee sana. Na Mungu anisamee sana. Lakini huyu mwenye tuko tunaomba Mungu afanye nini?
Aturejeze kwa wepesi. Yaani na harufu zetu azivumilie. Biblia inasema kuna watu ambao maisha yao ni kama moshi katika pua na macho ya Mungu. Ulishasikia moshi unavyokuwa mkali hasa wa miti kadhaa kadhaa. Yaani unaweza kukohoa siku nzima mpaka kesho. Tunakuwa moshi katika pua za Mungu wetu. Hiyo ni lugha ya picha, ya taswira. Kwa sababu tunamnukia Mungu wetu. Tunamnukia Mungu wetu. Mungu hatusamehe kabisa. Kristo akusamehe na Mungu ni mwepesi wa kusamehe anapoona tuko katika sio kuacha tu pekee katika ule kwanza kule kukiri kukubali sisi ni wakosaji. Mstari ule wa sita anasema nimepindika na kuinama sana mchana kutwa nimekwenda nikihuzunika. Wewe nikwambie tunapokuwa na hatia na wewe nikwambie kanuni ya kushindana na hatia za dunia hii nini na miili yetu ni kuyaoga maji ya neno la Mungu.
Amina.
Na vitu vingine vitafuata lakini hasa ndo hapo pakubwa. Kanuni za kuwa na afya nzuri ya mwili huu huwa. Wala sio kwamba umechanjwa vizuri sana unachanjwa 50 mwilini, no. Wala sio ni kula vizuri na kulala vizuri kusudi mwili uweze kujitibu na kujitengeneza.
Amina.
Na vitu vingine ni pamoja na kuhakikisha kwamba ukipata ugonjwa unautibu kabla hujawa mkubwa na nini na nini na nini. Ndivyo nimetoa mfano wa kimwili ambao watu wanapenda kusikia hivyo vitu ni vyepesi lakini kiroho zaidi. Mwili roho zetu zitatakasika, zitaoga. Sio labda tu kwa kikubwa ni jinsi tunavyoulisha virutubisho vya kiroho, ni neno la Mungu. Sasa Mkristo ufunuo haimo kwenye roho yake. Yohana haiko kwenye mwili wake. Ukimuuliza Yeremia ni kama haijui hata iko sehemu gani. Kwa kuna kitabu kinaitwa Nahumu hajawahi kukisikia. Unamwambia kuna kitabu kinaitwa Nehemia hakijui. Ya nini? Hizo zote ni vitamini za roho. Hana. Huyo mtu sasa ataugua, ataoza, atanuka akiwa bado hai. Yeah. Anasema nimepindika na kuinama. Manake nimedhoofika. Nimezeeka kabla ya wakati wangu. Mchana kutwa nimekwenda nikihuzunika. Leo wewe niulize swali. Mchana kutwa ni masaa mengi ya siku, si ndio? Wewe niulize swali. Leo hii watu wanaoenenda katika furaha. Kinyume cha huzuni ni furaha, si ndio? Watu wanaoenenda katika, tuchukulie watu wazima ambao tayari na majukumu, ana watoto labda na kazi, anaangaliwa, anadaiwa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Ni wangapi ambao wanatembea katika furaha? Sio wengi. Wanatembea wamehuzunika kwa sababu hatia zao. Watu wanakosa usingizi. Of course kuna sababu za kukosa usingizi za kimwili, niwahi kufundisha somo hili. Wakati nafundisha kitabu cha Mhubiri. Nadhani kwa mlango wa 5. Mstari wa 7 anasema maana viuno vyangu vimejaa homa wala hamna uzima katika mwili wangu. Ni lugha ya kibiblia iliyotafsiriwa lakini ujumbe anayotaka kusema ni kwamba mwili wangu, viungo vyangu vimejawa na ugonjwa, sio vizima. Sio vizima, kuna maumivu kwenye nafsi yangu. Wewe tunapokuwa hatujatengeneza na Mungu wetu katika kuomba, katika kukubali neno lake, kulisikia, kuliweka moyoni na nini na nini. Lazima mwili wetu, viungo vyetu vijawe na homa na kuugua. Amina.
Amina.
Nenda kawaita wengine wa. Mstari ule wa 8 anasema nimedhoofika na kuchubuka sana. Nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu. Nasikia kwamba ni mambo ambayo wewe mwambie Wakristo tulivyokuwa na tabia za ajabu ajabu. Maneno kama haya kwao ni maneno mabaya, ndio sio? Asilimia ngapi? Asilimia ngapi za Wakristo maneno kama haya yanawahusu? Karibu unaweza kutafuta 100, 99 huko. Lakini ni maneno Ya Mungu. Yaani mimi nishagundua. Kwa mfano ni tukihubiri somo hapa ukaona lina lugha kama ya kutuwajibisha mbele za Mungu wetu. Nikwambie ukweli. Walio wengi wa watu lile neno halitafunguliwa, watu hawaliangalii. Wanataka wasikie Mungu hata waacha wacha Mungu wake wanakufa njaa. Hapo utakuta watu wamefuatilia wengi. Jamani hivi wewe niulize, mtu akikwambia uchague unaumwa, sisi si wagonjwa wa dhambi. Si ndio? Ukiwa unaumwa, unatamani uletewe dawa au uletewe biriani na pilau safi na juisi za kutosha? Ukiwa unaumwa uletewe dawa.
Letewe dawa.
Dawa zilizo nyingi ni tamu au ni chungu?
Chumvi.
Ni chungu. Wewe niwaambie wewe Mkristo utaruka, utakataa, utafanya nini, utanishutumu, utafanya nini? Nakwambia ukweli. Tunatakiwa tupende hizi dawa zaidi kuliko hizi pilau na biriani tamtamu, kwa sababu sisi ni wagonjwa. Mgonjwa hakimbilii biriani, anakimbilia dawa.
Amina.
Ndiyo sahihi, ndiyo bora. Au sio sahihi?
Sahihi.
Fadhaa. Leo hii watu anasema nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu. Fadhaa, kufadhaika, fadhaika. Maisha ya kufadhaika. Kufadhaika ni nini? Ni kukosa amani. Kufadhaika ni nini? Ni kuwa na hofu na wasiwasi. Ni kukosa majawabu. Kutokuweza kuona mbele mbele, hujui ulikotoka kugumu kwenda na mbele unakwenda upaoni. Ndio maisha yanayojaa. Leo ndoa za Wakristo zimejawa na nini? Na mambo ya namna hii. Kuna mtu mmoja alikuwa anahubiri anasema hivi, ninyi mko kwenye ndoa miaka 3, 5, 10. Ungepewa nafasi ya kuanza upya, wangapi mngeanza upya au mngeendelea na hapo mlipo? Asilimia nyingi zilisema kwamba zingeanza upya. Maana yake wako wanaumia. Kwa nini? Kwa sababu tumuondokea Mungu wetu.
Amina.
Ndiyo. Mstari wa 9 anasema hivi, Bwana, haja zangu zote ziko mbele yako, kuugua kwangu hakukusitirika kwako. Yaani anawaambia haya unajua wakati mwingine wewe mwambie maisha yetu ya mwilini wakati mwingine ya mapigo yake ni hayo. Yanaenda yanachangamana, unashindwa kujua kwamba hapa na kinachonipiga ni nini. Ni dhambi yangu kama dhambi yangu, ni dhambi za wazazi wangu na ndugu zangu na watu wanaozunguka, au labda ni mapigo ya Mungu anayetulipa, au unajikuta unaelea elea hujui ni nini. Wewe kwambie hayo mambo yote Mungu hayamshindi kutuongoza na kutushindia.
Amina.
Hayo mambo hayatushindi. Yanawezekanika kabisa. Yanawezekanika kabisa. Kwa hiyo anasema mstari ule wa Bwana, haja zangu zote ziko mbele. Yaani maana anaposema haja zangu ziko mbele yako anamaanisha gani? Ni kwamba sina nilichokificha. Haja zangu maana ni mapungufu, ni vitu ambavyo navihitaji kutoka kwako. Moja wapo ni msamaha, moja wapo ni utetezi. Mungu akutetee. Mungu atutetee. Wewe mwambie shetani naye anakuwa yuko pale anaangalia. Anachonganisha mambo. Anaona okay, tumeenda tumemkosea labda Mungu. Labda tuchukue 30%. Anaenda anainua maadui wanakuja na nguvu 100%. Unajikuta ni mchanganyiko. Upande wa sisi kukosa na kustahili adhabu kupo kwa asilimia fulani.
Ndiyo.
Lakini mapigo yanayotoka huko sasa adhabu inapitiliza. Ndio sababu tunaomba Mungu amdhibiti na huyu anaweza kutunua maadui au anayeruhusu shetani anaweza kutuletea maadui ili kusudi aturejeze kwa tusifike hatua aliyoifikia Ayubu.
Amina.
Kama nikijikwaa, yani nikipitia machungu na maumivu asubuhi, jioni nilale salama.
Amina.
Nisinzie vizuri. Njaa ikinipiga mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, huu ni mwezi wa 4 2026, mwezi wa 5 wa 6 nipate mavuno fulani nile nishibe na mimi nisiwe mtu wa kuumia kuanzia Januari mpaka Disemba. Haja zangu.
Biblia inasema haja zenu na zijulikane kwa Bwana. Waefeso, wa Tesalonika wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 16 na kuendelea mpaka mwisho. Haja zenu na zijulikane kwa Bwana. Wewe kwambie Wakristo leo hii wanaweza kuambia tuna maombi ya mnyororo yanayoanza saa 3 usiku anaenda mwingine anamrushia mwingine mpaka asubuhi, alafu ni kwenda tu kubweka bweka. Kama zile pikipiki za vijana ambao wamepasua exhaust zinakuwa zinatoa nani sauti mbaya. Maombi yetu, haja zetu na zijulikane kwa Bwana.
Amina.
Kristo tujifunze. Hivi Kristo mimi na wewe, na nakwambia sio kwamba inaniwa nyepesi, mimi mwenyewe naye kwambia. Nakwambia nikupe ushuhuda. Unawezaje kulala bila kumshukuru Mungu au unaamka bila kumshukuru Mungu na kumuonyesha haja za moyo wako? Unawezaje? Anasema Bwana haja zangu zote ziko mbele yako. Unalalaje, unaamkaje bila kufanya interaction na Mungu wako? Wewe hata wale waabudu mashetani wale ambao unakuta shetani amewaletea utajiri na nini. Wanamjua Bwana wao. Mungu mwenyewe anasema katika Isaya mwanzoni pale Isaya mlango wa kwanza anasema ng'ombe anamjua bwana wake. Anayempeleka machungani. Na farasi hata mbwa. Mbwa akishaona bwana yake anakuja anaanza kuchezesha mkia. Kwa wengine anakuwa wow, wow. Lakini kwa bwana yake unakuta anafanya hivi anafanya. Anamtambua. Anasema lakini watu wangu hawanijui mimi. Wanalala hivi hivi, wanaamka hivi hivi. Haja zao hawana haja. Na mimi nisijue. Nitawabariki nikianzia wapi? Wewe mwambie, Mungu anaweza kumbariki mtoto kama yule ambaye hajamjua vizuri Mungu. Lakini naye akampa muda wa kuja kujitambua. Lakini ataanzaje kunibariki mimi na wewe na nini ambao tunajua kwamba lazima haja zetu zijulikane kwa Bwana. Na atafanya anyway, mimi nakwambia Mungu wetu, Mungu mwenye rehema. Lakini hatutapata na ambavyo tungeweza kustahili kupata. Mstari wa 10 anasema moyo wangu unapwita pwita, nguvu zangu zimeniacha, nuru ya macho yangu nayo imeniondoka. Huyu ni mtu ambaye yuko kwenye maumivu. Anasema moyo wangu unapwita pwita. Yaani kama una kupwita pwita ndo yaani kama unakata roho vile. Huna kilichobaki. Na nguvu zangu zimeniacha. Manake sina. Wewe mwambie Wakristo wengi tunatembea nguvu zetu zikiwa zimetuacha. Hatuna chochote. Yaani ni upo tu. Hivi wewe nikuulize, Mkristo ambaye unaweza kumkuta leo. Ndio. Wakristo wengi leo amepata 500 akaenda kanunua mafuta ya kula au chumvi. Ikawa ndo akiba yake ya mwisho. 500 kaipata siku au ameenda kaikopa dukani pale. Huyo nguvu zake anazo?
Hapana.
Hana. Hana kabisa. Je, Mungu wetu ni masikini hawezi akatupa hivyo vitu? Ni kundi gani inaongoza kwa kuishua hivyo? Si Mikristo. Ninatumia hilo neno Mikristo kwa sababu imejifikisha hapo. Ni kama mtu umekalia dhahabu lakini huna 500. Ndio, tuna Kristo ni dhahabu lakini hatuna 500.
Amina.
Ah, huyu bwana anaongea mambo ambayo hayanifurahishi. Nisamee, sikuja hapa kufurahisha ndugu yangu. Ukiona kwamba sijakufurahisha, chukua 50 zako teleza ondoka. Sepa. Sepa. Kama tukubaliane. Tuko hapa kusema kweli tukianza na yeye mwenye kusema.
Amina.
Twende katika mstari ule wa 11 na unaanza kipengele cha pili. Kipengele cha pili kinachosema kujihadhari na watu. Tulikuwa tunaongelea sisi na mapungufu yetu mbele za Mungu wetu na nini. Sasa tuje upande wa pili watu wanaokuongoja kwambie jihadhari na marafiki kwa mfano. Ya, jihadhari na kundi unaloshinda nalo na stori zao. Wakati mwingine jihadhari hata na TV.
Mkweli mwambie mimi anaangalia TV. Basi ni wale. Sio mpenzi na kuna kipindi kwa siangalii miaka mingi. Lakini nikiangalia sina maana kwamba, lakini vile vile ni kitu cha kuwa tahadhari nacho. Na simu. Na vitu vingi vingine na watu sasa. Ndio. Mstari wa 11 anasema hivi. Wanipendao, ukishasikia watu, maana yake anasema wengine. Maana hapa alikuwa anasema yeye na Mungu wake. Sasa hapa anaanza kuwasema wengine. Wanipendao na rafiki zangu wanasimama mbali ya pigo langu na pigo langu, naam karibu zangu wamesimama mbali. Tahadhari ya kwanza ni wanadamu na mimi nikiwemo mimi, yani chukua tahadhari na mimi pia nisijitoe. Tahadhari ya kwanza ni watu kukuacha uliowategemea. Leo hii Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, lakini moyoni mwake amemwacha Mungu wake. Kitabu cha Yeremia anasema.
Ndiyo.
Sasa leo hii asilimia kubwa ya watu nguvu zao wa Kristo wamewekeza kwa watu au kwa Mungu wao? Kwa watu. Ndio matumaini yao. Anasema nikiugua nitakuwa na anajitahidi niwe na namba ya daktari, niwe na namba si ya mwanasheria, niwe na namba ya nini. Sawa, kuwa navyo havina vibaya. Lakini Biblia inasema hata rafiki, hata ndugu. Tuliona kwenye Zaburi ya 27 anasema baba yangu na mama yangu wanaweza kuniacha. Kwenye King James anasema wanaweza kuniacha. Kwenye Biblia ya Kiswahili ama ametafsiri kimakosa makosa, lakini hoja inafanana, anasema wameniacha tayari. Lakini Bwana hataniacha kamwe, atanikaribisha.
Amina.
Jihadhari na wanadamu. Jihadhari na wapi umewekeza msaada wako. Ukitaka kujua sisi wanadamu sio wa kutumainia kama kundi la kwanza. Pata tatizo uone. Pata tatizo uone. Ayubu anafika sehemu fulani, niko na somo kama ile japo sio nimetumia mistari kutoka kwenye Ayubu. Anasema nadhani Ayubu 19 anafika sehemu anasema hata wale vijakazi wa nyumbani mwangu, wale nilikuwa nimewapa ajira, nimewakota mtaani nikawaleta, nikawapa kazi, mambo yao yakaenda vizuri na nini, anasema hao nao sasa hivi wakiniona wananigeuzia kisogo. Hata wale anasema nimekuwa mgeni kwa mke wangu. Yaani kama hatujuani tena. Kama sio kama hatuna yaani mnapitana na mtu kama vile hajawahi kukuona. Ndio wanadamu tulivyo. Na mmeo na mkeo. Leo hii ninajua familia ambazo mme alienda kafungwa, hakupita miezi mitatu mke akaolewa upya. Ninajua familia ambazo mke alipata, naijua kabisa, alipata paralysis, yani akawa hawezi kuinuka kitandani. Mme hakusubiri wiki mbili alioa. Na wakashirikiana na yule mke mpya kufanya nini? Kumtesa huyu mpaka akachukuliwa kwao. Ipo nazijua. Na wewe unaweza kuona unazijua ulipo. Jihadhari na wanadamu. Biblia inasema katika mstari ule wa 11 anasema wa 12 anasema nao wanaotafuta uhai wangu hutega mitego, nao wanaotaka kunidhuru hunena mabaya na kufikiri hila mchana kutwa. Achana na wale ambao hawako tayari kukusaidia kunisaidia. Ambao ulishawekeza kwao, nishawekeza kwao au wamewekeza kwetu tukawaacha. Achana na hao. Sasa kuna ambao wanajipanga kukushambulia tu. Na mara nyingi kuna mashambulizi duniani tu. Mengi makubwa yanayokuja yanayosumbua ni yale ambayo ya watu wanaojaribu kusimama katika kichwa cha Mungu, alafu shetani akainua maadui. Wanampiga kwa sababu wanamtafuta Mungu akamshindwa, wanamtafuta mtumishi wake. Hiyo sio kitu kibaya. Kupitia hayo mapito ni mapito sio ni mazuri Kikristo kwa Mkristo mzuri anayejua, anayejitambua. Lakini ni maumivu vile vile. Kwani si kuna maumivu mazuri? Haya nyewe wazazi mnaonisikia mlioko mbali, labda leo hampo wengi. Vipi unajisikiaje una watoto watatu wote wanakudai ada ya milioni 1.5 na zikijumlisha zikafika milioni 4.5? Ni maumivu sio maumivu?
Maumivu.
Lakini ungetamani wasiwepo Ili kusudi usidaiwe hiyo milioni 4.5? Unaona? Maumivu mabaya. Maumivu mazuri actually, sio mabaya. Yenye yana ubaya lakini yana uzuri ndani mwake. Manake tunapopigwa kwa ajili ya Bwana, tunaposhambuliwa, maadui wanapoinuka kwa ajili ya Bwana, hao ndio maadui wazuri hao. By the way, ukiishi katika hii dunia, shetani hapambani na wewe. Shetani aliwaambia wana wa Skewa, anasema Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, ninyi na kina nani? Hamjulikani. Shetani hauko kwenye agenda yake ya mashambulizi. Wewe mwambie, watu wanaosali kwenye kanisa kama ya Katoliki hakuna hata mmoja ambaye yuko kwenye nani? Kwenye agenda ya mashambulizi ya shetani. Ndio sababu unaona dini nyumba zao ziko salama zilizo nyingi. Ndio sio? Zilizo nyingi ziko salama. So shetani hashambulii pale. Ni nyumbani ni hivi unaweza ukawa unashambulia kuku wako. Umewafuga saa yote, unaweza ukachukua yote unayotaka. Kama ni kushambulia utakuwa unawapiga ndege, utanunua manati unawarushia ndege wa mbali ambao sio wa kwako. Lakini walioko kwenye banda lako unawatunza vizuri, tena unahakikisha wananenepa. Hawa Makatoliki yamenenepa vizuri kwa sababu yamefugwa. Uje huwapendi jamani, mimi ninawapenda sana. Ndio sababu nawaambia ukweli.
Amina.
Nawapenda kabisa. Na Mungu ungeniambia kwamba nikae kwenye kiti cha hukumu cha kuipeleka watu jehanamu au mbinguni, ningewaambia wote Mungu wabebe wapeleke mbinguni, wape viti vizuri. Tufike huko juu tukakushangilie, tukaimbe, tukakae kwenye disco na Mungu wetu. Lakini sivyo itakavyokuwa.
Amina.
Kwa hiyo ni vizuri niwaambie ukweli. Nilikuwa huko nakujua.
Amina.
Na wanaotafuta mstari wa 15 anasema lakini kama kiziwi sisikii nami ni kama bubu asiyefumbua kinywa chake. Ngoja nikwambie ni tabia nzuri vile vile. Tujifunze kuwa viziwi na kuwa bubu, yamkini kuwa vipofu. Hivi hii milango mitatu ya fahamu ya kunena, kusikia na kuona. Tujitahidi. Of course sina maana ni lugha ya taswira hiyo ya picha. Ninachomaanisha ni kwamba sio kila mtu anayekutukana, anayekushambulia ukamsikia ujibu, ujifanye kama hujasikia.
Amina.
Anaweza kawa hata kama ni mzazi wako, anaweza kawa hata ndugu yako. Sio kila bubu ni nini, sio kila unacho kuna kuzuia kusikia. Kuna watu wengine wanakuta muda wote anajitahidi aweze kuchunguza simu ya mkewe, mmewe na nini ili ujifanye kiziwi wakati mwingine usikii. Na hata ukisikia basi jifanye bubu usijibu. Kuna muda wa kujibu na kila jambo na wakati, kuna wakati wa kunena, kuna wakati wa kunyamaza. Tujifunze kujua wakati gani. Nifundishe kunyamaza. Kuna shoga limoja linaimba. Nifundishe kunyamaza, nifundishe. Alafu mtandaoni kila siku linatokanana. Nifundishe kunyamaza. Yaani kama mbweha fulani. Ni shoga la kike by the way. Neno lisema. La kidini. Mstari ule wa 13. Lakini kama kiziwi sisikii, nami ni kama bubu asiyefumbua kinywa changu. Mstari wa 14 anasema, naam, nimekuwa kama mtu asiyesikia ambaye hamna hoja kinywa. Yaani anasema sina hoja. Wewe kuna namna fulani nikasema nimeamua kuishua hoja. Mimi hapa nawaambia, yani huu mstari nilikuwa nishausoma lakini nilikuwa sijauweka makini moyoni mwangu. Lakini nimejikuta ninautekeleza bila kujijua. Unaishiwa hoja tu. Unakuwa sio mtu wa hoja. Kujadiliani na watu. Kabisa. Of course kuna kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kufanya jambo fulani. Na wakati. Naongelea wale watu, wewe kwambie unaweza kubadilisha wanao, unaweza kumbadilisha mkeo, mmeo, ukihojiana nao kwa wepesi kwa unini, lakini huwezi kuibadilisha dunia.
Amina.
Sawa? Dunia tuna haki ya kutulia na tunaishi bila hoja. Wakati mwingine unakutana na mtu anasema, wewe upo. Unasema nipo. Umepotea? Nasema ni mimi nikisikia watu wananiambia umepotea najisikia sina hoja.
Hawajanisikia. Nimetimiza mstari wa 14 wa Zaburi ya 38. Nimeliishi neno la Mungu. Kweli nimepungukiwa ndiyo, lakini sina hoja. Mstari wa 15. Leo hii watu wamejawa na hoja. Yaani unakuta mtu anakupangia hoja za uongo halafu afu hazina misingi. Na hazina, yani ni hoja hazina hoja. Mstari wa 15 sasa. Kwa kuwa na kungoja wewe Bwana, wewe utajibu, Bwana Mungu wangu. Anasema kule kukaa kimya bila hoja bila nini sio kusema kwamba nimepoteza tu, hapana. Wewe ngombe Mungu, ukitaka Mungu asishughulike, wewe anza kujishughulikia. Na ukitaka Mungu akushughulikia ashughulike kwa niaba yako, we tulia umwache. Musa aliwaambia wale watu waliokuwa wanamkimbia Farao, anasema simameni imara, tulieni, muacheni Mungu, muone Mungu atakavyo, wokovu wa Mungu utakaofanyika. Lakini mkianza wanakuja ngoja hebu jichofye kwenye bahari, anza kuogelea, vuka ng'ambo upande wa pili, unafia mle mle bahari ya Shamu nyekundu. Musa anasema tulieni. Tulieni, mpeni nafasi Mungu wenu. Wewe ngwambie tukianza kujibizana na maadui wanaoinuka, Mungu anakaa anatuacha, anaona ile ligi. Lakini sisi tukitulia, Mungu anasema okay, kwa sababu wewe hujashughulika, niachie mimi. Mungu anasema kisasi ni changu mimi. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 12.
Amina.
Mstari ule wa 13 14 anasema, mstari wa 15 na kungoja. Mstari wa 16 anasema hivi, mstari wa 16. Maana na alisema wasije wakanifurahia mguu wangu ukiteleza wakijitukuza juu yangu. Ukiangalia ni mstari ambao sio mwepesi sana kuelewa, lakini sijui labda kama umetafakari. Mimi nimetafakari hilo eneo kiasi changu. Na sio kwamba nimemaliza kila hoja, hoja za Mungu ni nyingi. Lakini kidogo nilicho kitafakari kinaonyesha kwamba anasema ni ametulia, amemwacha Mungu amjibie. Na ukiona sababu inayomfanya asifanye hivyo, maana usema maana maana ni kiunganishi kinachotokana na hoja iliyokwisha kuongelewa kabla iliyopita. Anasema maana na alisema wasije wakanifurahia Mungu wangu kiteleza wakijitukuza juu yangu. Ni kama anataka kusema kwamba ningeingia mwenyewe kichwa kichwa wangenipiga mweleka wakanishinda alafu wakafurahi. Kwa hiyo nikaamua nikae kimya, nikaamua nisijibize, nikaamua ni kama nisisikie. Ngoja nikwambie, matusi watu watakao nitukana, watakao tukana au watakao tukana watu, unaweza usiyasikie lakini Mungu atasikia na atayalipa.
Amina.
Anasema wananisagia na meno. Wewe unaweza usigundue watu wanaokusagia meno lakini Mungu anayaona. Sema basi nilivyoona sina nguvu za kushindana hawa watu, nikisema nikienda mwenyewe watanimaliza afu wacheke washangilie. Nikaona nikae kimya ili kusudi nimwache mwenye nguvu afanye kazi yake. Mwenye kisasi chake.
Amina.
Mstari wa 17. Kwa maana mimi niko karibu na kusita na maumivu yangu yako mbele yangu. Na nasema yani ukiangalia ni mchanganyiko wa matatizo. Kuna matatizo ya maadui wanaoniinuka, labda wameinuliwa na shetani, lakini na yeye mwenyewe mambo mengi yanatokana na sisi na udhaifu wetu. Wewe kwambie hapa duniani, nitumie mfano wa kiafya. Hapa duniani kuna wadudu wako hewani. Wako hewani, wako kwenye vyombo, wako kila sehemu. Ukiwa mwili wako una kinga nzuri, wale wadudu hawawezi kukuletea ugonjwa. Unaweza kula hata chakula kimechacha na nini ukabaki salama, si ndio? Lakini watu wote wakila chakula kilichochacha wote wanabaki matumbo salama, si kuna wengine wanaugua. Manake huyu alikuwa na kinga ndogo kwenye mwili wake. Sasa dunia iko tayari kutushambulia na nyuma yake yuko shetani na nini na nini. Lakini ule uimara wetu mbele za Mungu, ile kinga ya mwili wetu, roho zetu ndio inayo determine tunaumia kiasi gani. Kwa hiyo kama ikitokea tu, nisome ule mstari wa 7. Kwa maana mimi niko karibu na kusita na maumivu yangu yako mbele yangu. Anataka kumaanisha kwamba yeye mwenyewe ni mdhaifu. Kwa hiyo hata akitaka kushambuliana na wale wadudu na ile dunia, natoa mfano kama ugonjwa. Ukishambuliana nao ukisema ngoja kile chakula nitakila tu, watakuua kwa sababu wewe ni mdhaifu. Kwa hiyo Daudi anasema akitufundisha, akinena kwa niaba yangu na mimi na wewe kwamba tukijua udhaifu wetu Lazima tusite, turudi nyuma. Sehemu nyingine anasema kama kusita manake ni kama yani sio mtu ambaye niko kimbelembele kupambana pambana na mwacha Mungu wangu anapambana. Lakini kusita ukisoma kwenye King James nyingine anatumia to cease. To cease ni kama kupotea. Ukapotea, ukaisha, ukawa yani haupo upo. Nguvu zako hazipo na nini. Lakini ni taswira pia ya kufa. Niko hivi unaweza uko katika kufa kufa alafu kawa uko unapambana na kulipa kisasi. Unakuwa unapambana na karoho kako na kapumzika siku katikie. Yaani unaweza ukiwa katika hali mbaya watu hata wakaja wakawa wanagawana mali zako, wewe unapambana na karoho kako. Wako unapambana na mali zako. Huna ni maadui lakini huna cha kuwafanya.
Amina.
Ndiyo maisha ya Mkristo ambaye sio imara mbele za Mungu wake. Mstari wa 18 anasema kwa maana nitaungama uovu wangu na kusikitika kwa dhambi zangu. Unaona kwamba matatizo yake na dhambi inachangia. Wewe ushindi wa dhambi wa kwanza ni kuziungama, kumuungamia Mungu wetu. Wewe tusiwe wepesi wa kuungamia watu. Unasema mimi nifundisha vibaya. Najua dunia imefundisha. Okay, ukiwa una uwezo wa kuungamia wote wawili, waungamie. Lakini kumbuka mwana mpotevu Luka 15 alirudi. Mwana mpotevu ni Luka 15 au ni Luka 10? Alirudi, aliyeanza alikuwa amepishana Kiswahili na babake, amemkosea babake, si ndio? Lakini wewe kwambia alianza kutengeneza na Mungu wake. Anasema nimekosa juu ya mbingu na mbele zako. Alianza akajua wa kutengeneza naye. Wewe kwambia tukiwakosea wanadamu tunakuwa kwanza tuliyemkosea wa kwanza ni Mungu wetu. Nani mwenye kusikia hilo?
Amina.
Sio Luka 15, sorry, ni Luka 10. Yani. Sio vizuri. Niliambia mfano wa mwana mpotevu ni Luka 15, niwaambia Luka 10. Nianza na Luka 15.
15. Luka 15.
Ni Luka 15 sawa. Kweli sio Luka 10. Kwa hiyo nilikuwa sahihi tangia mwanzo. Japo nimejichanganya kidogo. Tuendelee. Mstari ule wa 10 na muda umeisha. Muda umeisha, ngoja nimalizie hapa. Kama anasema lakini adui zangu ni wazima wenye nguvu, nao wanaonichukia bure wamekuwa wengi. Wanaonichukia bure. Ngoja nikwambie, tamani kuwa katika ulimwengu, katika maisha ya Mkristo ambaye watu wanamchukia bure. Ni taswira ya kwamba unamfuata Kristo. Kristo maadui zake wote walikuwa wanamchukia bure. Na sehemu nyingine Daudi anasema yani adui zangu wameongezeka mpaka wanazidi idadi ya nywele zangu kichwani. Zaburi ya 69 pale. Akiwa anaongea akiwa kwenye taswira ya Kristo. Mstari wa 20 anasema naam, wakilipa mabaya kwa mema huwa adui zangu kwa kuwa nalifuata lililo jema. Anasema wananilipa mabaya kwa mema. Na hili ni somo nilikuwa naliandaa. Tusiwe watu wenye tabia ya kulipa watu waliotutendea wema tukawarudishia ubaya. Na ndiyo pattern kubwa ya duniani, ndiyo sio? Ukitaka kutengeneza maadui watendee wema watu. Lakini sio kitu kibaya. Ni bora uwe na maadui uliowatendea wema kuliko kuwa na watu hivi hivyo ambao hujawatendea chochote mbele za Mungu huna thawabu. Mstari wa 20 na 21 naziunganisha, anasema 21 22, we Bwana usiniache Mungu wangu, usijitenge nami, ufanye haraka kunisaidia, e Bwana wa wokovu wangu. Tukumbuke msaada wetu. Anasema nitainua macho yangu, msaada wangu unatoka kwa Bwana. Zaburi ya 121. Jifunze kupata msaada kutoka kwa Bwana wetu. Ningeweza kusema mambo mengi, nimeenda haraka, lakini naamini ujumbe tumeupata. Mungu akubariki sana kwa neema za Bwana awe pamoja nawe. Ni katika jina la Baba tunaamini napokea yote. Amen.